Asante sana na shukran sana. Karibu tena Jumapili tulivu ya leo. Tunakutana tena katika Amka na Tumsifu Mungu. Punde tu alikuwepo hapa Gigwa Muhule katika sehemu ya kwanza na muhimu kabisa ya mwimbaji wetu siku ya leo, na atakuwepo hapa Gigwa baadaye sana leo jioni. Kwa hiyo kwa sasa ni muda mwafaka wa sisi kukutana tena kujaribu kuchambua kwa kina namna ambavyo hizi imani zinavyotofautiana tofautiana na jinsi ambavyo sote kwa pamoja tunakubaliana. Na leo kama tulivyosema, tutajadili ama tutajikita zaidi kutazama nini maana ya kuhesabiwa haki kwa imani. Nini maana ya kuhesabiwa haki kwa imani? Huko ndiko ambako tutajikita zaidi kujadiliana. Mimi naitwa Alois Nyanda na nitakuwa mwenyekiti hapa na mwenzangu Emmanuel Makuliga pamoja na Elisha Ndalo wako hapa basi kuhakikisha kazi inakwenda vyema kabisa. Popote ulipo unaweza kutuma maoni yako na ukaendelea kusubscribe kupitia akaunti ya Amka na Tumsifu Mungu. Baada ya hapa vipindi vyote muhimu vinakuwa viko huko, lakini pia tuko live kwa sasa kwenye mitandao yote ya kijamii Amka na Tumsifu Mungu, Habari Star TV, lakini pia Facebook pia ya Habari Star TV. Kote huko maoni yako ni muhimu sana, nitakuja kuyasoma hapa leo katika kutazama mada hii ya kuhesabiwa haki kwa imani. Nimemkaribisha hapa mchungaji Anderson John ambaye yeye anatoka katika kanisa la RBC lililoko huko Kangae. Kangae ni hapa Mwanza, kama wale ambao sio wenyeji sana. Ziko njia za kufika kule katika kanisa hili. Ukiwa unatokea mjini basi kama unaelekea Igoma basi kuna njia pale Meko unaenda Kangae. Ukiwa unatokea Ilemela pia unaweza ukapita Kiloleli na ukaenda ukatokea Buzuruga unafika Kangae kule. Kwa hiyo iko njia za kufika Kangae. Sasa mchungaji kutoka kanisa la RBC Anderson John yuko hapa kuzungumza nasi mpaka saa 3 kamili leo kwa South Africa. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kutenga muda wako kuja kuzungumza na sisi.
Amina, amina sana.
Sisi tunafarijika sana kuwa na ninyi wachungaji katika vipindi vyetu hivi, na lengo letu ni watu wafanikiwe pia katika imani.
Amen, amen. Amen, amen.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na kabla sijakukaribisha na tujazungumza kwa kina, basi tujikabidhi kwa Mungu kwa maombi.
Ndio, ndio. Amen. Asante sana.
Nadhani si kwa maarifa yetu, si kwa akili yetu, si kwa ujanja wetu tumeamka, si kwa sababu sisi ni wajanja sana.
Ndio.
Nadhani ni upendeleo tu ambao Mungu anatupa. Kwa hiyo ni vyema tukamshukuru kwa sasa kabla hatujaanza kipindi. Karibu sana mchungaji.
Asante, tuombe.
Asante.
Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya masaa haya ambayo umetupa tusimame katika kipindi hiki Mungu. Asante kwa ajili ya watazamaji wengi wanaotutazama mahali popote walipo, wengine wako mahospitalini, wengine wanasafiri, wengine wanatuangalia kwa njia mbalimbali za YouTube, Facebook na Instagram na maeneo yote ya mitandao ya kijamii. Ninaomba Mungu, tunapoenda kujifunza somo hili Mungu, katika imani, watu wengi wakapokee na kupona na kujifunza zaidi kwamba tunahesabiwa haki kwa imani katika wewe Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana pia. Niwajuze pia ndugu yangu Emmanuel Makuliga. Leo baadaye mimi na mchungaji hapa tutatenga ndugu yetu Makuliga alikuwa anaumwa bana. Kwa hiyo tutamwombea leo baadaye ili aendelee kurecover vizuri sana.
Amen, amen. Asante. Hai, amen, amen.
Basi karibu sasa mchungaji kwenye majadiliano yetu haya.
Asante.
Umma wa Tanzania kwa ujumla wao, Wakristo ambao pia ni sehemu ya majadiliano yetu haya, na pia wale ambao sio Wakristo wanaotazama Star TV wangependa kujua tunachokijadili katika mjadala wangu wa leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Nini maana ya kuhesabiwa haki kwa amani?
Kwa imani.
Kwa imani. Kwa hiyo yapo maneno kama manne hapo.
Yes, yes. Ndio.
Iko haki, ipo imani, ipo kuhesabiwa.
Imani, yes. Ndio.
Nadhani tuanze kwanza kabla hatujajikita huku
Ndio.
kuyaelewa haya maeneo.
Asante sana.
Imani, kuhesabiwa haki.
Ndio.
Karibu sana baba mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Kwanza niweze kueleza kwanza, imani ni kitu kisichoshikika.
Imani
Ni kitu kisichoshikika, ni kitu kisichoonekana. Ila kipo, kina uwezo wa kusababisha jambo likaonekana. Kitabu cha Waebrania kinazungumza sura 11 pale. Anasema hivi, anasema basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Umeona? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, hayaonekani. Kwa mtu mwenye imani lazima aishi kitu kwanza kisichoonekana, ndio inaitwa imani. Na tunaposema mtu anahesabiwa haki, tunazungumzia hicho kitu cha kitu kisichoonekana ambacho hakipo sasa hivi, ila kina uwezo wa kutoa matokeo yanayoonekana.
Imani.
Imani. Umeelewa? Ndio maana hapa anasema mstari wa 6 anasema hivi, 11:6 hiyo anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana hata Mungu mwenyewe haonekani.
Kwa lazima uwe na imani.
Lazima uwe na imani kwanza.
Mungu yupo.
Yupo. Ndio maana unaenda kanisani unaimba, unajua nyimbo yako inapokelewa na Mungu ni kwa imani. Bila imani hiyo nyimbo unakuwa unaimba kama wanavyoimba wengine duniani, nyimbo ya kuburudisha au chochote kile cha kuburudisha. Chochote utakachokifanya pasipo imani
Kwa imani ni matendo yasiyoonekana.
hayaonekani. Ila hiyo imani inaweza kuzaa kitu kinachoonekana. Kwa mfano wewe hapo unaumwa, si ndio maana yake? Mimi nikaja na imani, uko maututi, huongei, hufanyi chochote. Mimi naamini huyu mtu nikiweka mkono wangu pale atafanyaje? Ataamka. Sasa ile imani ndio inanisukuma niweke nini? Mkono wangu kwako na kutamka neno, ndipo unaamka. Ile imani sasa itazaa tendo la wewe kusimama pale. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia kuhusu imani, kuna watu wanapata shida sana. Wanafikiri kwa matendo ambayo mtu yuko nayo duniani hapa ana uwezo wa kupata kibali mbele za Mungu. Ndio maana kuleta hii mada leo kwamba mtu yoyote chini ya jua hili hakuna hata huyu ambaye ana uwezo wa kuingia mbinguni kwa kutenda matendo mema, hata huyu mmoja. Tutaona maandiko yako mengi yatathibitisha kutoka zamani, hayupo hata huyu mmoja.
Hata mmoja.
Hiki ndio kimesababisha leo tuchambue hii mada kwamba nini maana ya kuhesabiwa haki.
Kwa hiyo maana yake kwamba imani
Kwanza ndio
hata wale manabii wote walianza kuwa na imani.
walianza kuwa na imani. Walitabiri hata kwamba Yesu atazaliwa, ilikuwa ni kwa imani tu. Maelfu ya miaka wamesubiri Yesu azaliwe. Walitabiria kina Isaya, walitabiria kina Yeremia. Vyote nimeandika hapa vipo. Umeona? Kwa hiyo ile imani waliokuwa nayo, kuna kitu walikitazama mbele, wakakisema kile kitu, ndipo kinakuja kutokea. Kwa hiyo imani ni kitu kisichoshikika. Kwa nini unasema wokovu? Wokovu sio kitu kinachoshikika hivi. Na wala siwezi kukuangalia wewe kwamba umeokoka kwa vigezo fulani. Hapana. Ukisema tu namwamini Yesu, naishia mimi hapo. Ndio maana Yesu akasema, mtu mmoja alienda anazungumza na wanafunzi wake, anasema tulipanda ngano hapa, imekuweje magugu yameota mahali hapa? Umeona? Yesu anawaambia, wakamwambia tungoe zile ngano, yale magugu tuyangoe. Akasema hapana, yaacheni yote yakue pamoja. Kazi ya kungoa gugu ni kazi ya nani? Ya malaika wa mbinguni peke yake. Hakuna mwanadamu anaweza kutambua, hata mimi siwezi kutambua umeokoka, wala huwezi kutambua kama nimeokoka. Hata mimi mchungaji ninayezungumza leo hapa, kwa vigezo vya matendo yangu mema mbele za Mungu siwezi kwenda, kwa sababu nina 2 in 1 ndani yangu. Wewe hapo ulipo una mambo haya mawili ndani yako, ni maana kuhesabiwa haki kwa matendo yako wewe mbele za Mungu kwamba utapata haki kwa hayo haitaweza, haiwezekani, kwa sababu wewe ni mtu wa kukosea na mtu wa kupatia wewe mwenyewe. Wewe ni mtu wa kuchukia, wewe ni mtu wa kufurahi, wewe mwenyewe ndani mwako.
Mtu mmoja unaweza kuwa na matendo mawili.
Mtu mmoja wewe mwenyewe mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo mbingu iliamua kufanya mpango kumleta Yesu Kristo ili afanye agano na mwanadamu. Sawa? Hapa ni Mathayo 26, 26 mpaka 28. Umeona? Anasema hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya agano, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kuna hata dhambi zenyewe zinaondolewa kwa imani kupitia hiyo kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Nafikiria maandiko tungeangalia tuangalie kidogo Mathayo 26, tuangalie hapo uone, tusisome tu tukazungumza kitu ambacho ni cha kwetu cha kibinadamu, ili tunapochambua mada, maana Watanzania wanalifahamu neno la Mungu na wanatufuatilia.
Karibu sana tuyatazame.
Mathayo 26 nianzie 26 hadi 28 ili tuweze kujifunza kitu. Amesema asema nao walikuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akabariki, akaumega, Akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Mstari wa 27 anasema hivi, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Mstari wa 28 akasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya maondoleo ya dhambi.
Kwa maondoleo ya dhambi.
Na maana hata dhambi zenyewe zinaondolewa kwa imani, kwa kuamini kazi ya msalaba ambao Yesu alifanya hapa msalabani. Yohana 1:29 hapa naeleza, anasema siku ya pili anamuona Yesu anakuja, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29 pale nazungumza. Kwa hiyo imani yetu lazima ijengwe hapo, na haki yetu iko pale. Hatuna haki ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndani yetu tuna two in one. Mhubiri 7:20 ambayo uko nyumbani utasoma, nitaje tu hapa kwa sababu mimi nimeishika, wewe utasoma. Inasema hivi, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asitende dhambi. Wewe umekamilika katika hiyo. Ninayezungumza na wewe hapa, na yote anayenitazama sasa hivi amekamilika katika hivyo. Ana uwezo wa kufanya mema, ana uwezo wa kufanya mabaya, huyo huyo. Kwa kigezo hicho, kwa kanuni ya sheria ya Musa ambayo wana wa Israeli walipewa zile amri, hakuna anayeingia mbinguni kwa design hiyo.
Kwa hiyo lazima uwe na Yesu tunaweza tukamtumia kama mfano kwenye hiki unachokisema. Wakati fulani alikasirika pale, wakati watu wanafanya shughuli shughuli pale, wamekujaje bwana kufanya kwenye eneo hili mambo. Kwa hiyo kuna
Mfano mzuri ni huo tu.
kuna
Mfano mzuri ni huo. Ndio maana unaona Yesu ana balance sana mambo. Yesu anakaa na watu wabaya, anakaa na walevi na watoza ushuru na watu wenye dhambi. Watu wakasema angekuweje mtu wa Mungu wewe na wenye dhambi? Kwa unaona mambo yake alibalance. Alipoenda hekaluni akakuta kuna vitu visivyo sawa, alipata hasira akapiga watu. Kwa unaona ana balance kwamba huyu alikuwa Mungu aliyekuwa na mwili 100% akiwa Mungu mkombozi ambaye alilenga kila mtu. Ndio maana kanisani ni mahali pa kuingia kila mtu wa namna yoyote, inabidi umkute kanisani, hazuiliwi kwa kazi aliyofanya Yesu Kristo msalabani. Kwa maelezo haya nayokuambia, inabidi tuwakute vibaka wote wako kanisani, tuwakute watu wote wabaya wako kanisani, kwa sababu ndio mahali ambapo wana uwezo wa kubadilishwa na Mungu, tena sio mara moja. Anaweza kachukua mtu hata miaka 10 hajabadilika. Yesu alishinda nao hao. Watu wa dini walimlaumu sana Yesu. Wakasema angalia, huyu anakaa na watu wa ushuru, anakaa na wenye dhambi na anakula nao.
Makahaba. Kuna watu wengine wanamosha miguu.
Wengine wanamuosha miguu.
Kwamba huyu mbona alikuwa historia yake tunaijua. Historia ya huyu na tunaijua,
Tunaijua, angejua angekuwa mtumishi wa Mungu hii ingekuwaje?
mbona anaosha miguu mtu ambaye historia yake tunaijua.
Kumbe Mungu aliangalia mwanadamu duniani akaona hana ubavu wa kuweza kupatia mambo yote. Maana toka zamani Mungu aliweka masheria haya, baadaye wakakosea akaua kwa maji, akasema sitaua tena. Akaja akachoma Sodoma na Gomora, akachoma yote.
Hataangamiza, sitaangamiza tena.
Wana wa Israeli wanasafiri njiani, mara wamekosea na fungua ardhi na mezesha wote, akasema nimechoka hii kuua watu. Sasa anatengeneza mkakati mmoja tu kwamba ninamweka mtu msalabani amwage damu yake. Hii itakuwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mtu atakaye amini ile mwili na damu Yesu Kristo na ule msalaba pale Calvary, ndio anapewa hiyo haki tunayozungumzia hapa. Ila kwa matendo haiwezekani. Tutapitia maandiko yapo hapo yanakataa.
Okay, kwa hiyo uko uhusiano kati ya haki na imani zinakutana wapi?
Ndio.
Katika kabla tujaja kuhesabiwa sasa, zinakutana wapi hizi?
Zinakutana hivi. Unapoamini kwamba Yesu alikufa msalabani, akazikwa, sawa, akafufuka na ameketi juu mbinguni na atarudi kuwahukumu wazima na wafu, ile ni imani. Unapokuwa na imani ile kwamba atakuja, unapokuwa na ile imani tu unapata haki ya kuwa mwana wa Mungu na kuingia mbinguni na kusamehewa dhambi zako zote.
Kwamba atakuja ni imani.
Hebu tuangalie maandiko kidogo.
Karibu sana.
Tuangalie maandiko kidogo. Ni kitabu cha Waibrania sura ya 8 mstari wa 12. Anasema, maana dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka tena. Anasema nafanya agano na watu hawa.
Agano hilo linasababisha mimi Mungu nisikumbuke kwamba kuna mtu duniani unaitwa na jina lako brother.
Alois Nyanda.
Kwamba mtu kama huyo ana dhambi duniani. Kwa hiyo hata wanaposema watu wewe una dhambi, Mungu kwenye kichwa chake anakumbuka ana dhambi nani? Kama umemwamini Yesu Kristo, umeamini hiyo kazi ya msalaba ninayozungumza. Ndio maana kama umeingia makanisani unakuta wanaimba sikutubu na sala ikomboayo ila damu ndiyo salama. Maana hakuna hata toba unayoweza ukaomba wewe ikamshawishi Mungu aweze kukusamehe, haipo. Anashawishika kwa agano aliloliweka yeye kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo peke yake. Maandiko ninayo hapa, kama una Bible nayo uendelee kufuatia, unafungua unasoma.
Aha.
Ninayo maandiko hapa ambayo yatatuelewesha hapa. Ndio maana Yohana 3 mstari wa 16 na 17 anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Umeelewa? Ili kila afanyaje amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anazungumza hapo, anasemaje? Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika hiyo. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe hakuja kuhukumu mtu.
Ndio maana alikuja kutengua hata torati na chochote, alikuja kufanya mambo mengine.
Alikuja kumrudisha mtu kwa Mungu kama ilivyokuwa Edeni mwanzo. Maana pale waliamini tu miti, akasema mti ule ni wa mema na mabaya, ule mti ni wa uzima wa milele. Umeelewa? Kwa hiyo waliamini mti. Na hapa Yesu analetwa tena kwenye mti juu ya mti tena, kwamba utakapoamini kufa na kufufuka kwake juu ya mti Calvary, unapata wokovu na uzima wa milele.
Okay, anaitwa Anderson John, tuko naye hapa mchungaji huyu kutoka kanisa la RBC Kangae. Tunazungumza mpaka saa 3 kamili. Unaweza kutuma maoni yako pia ukayatuma kwenye nambari ambayo iko hapo kwenye screen yako, kisha nitakuja kuyasoma maoni hayo baadaye kidogo. Kwa hiyo tumepitishwa kwenye imani pamoja na haki. Sasa kwa nini ili uweze kupata hiyo haki na uweze kupata kuwa na hiyo imani na kupata hiyo haki, sasa kwa nini tuhesabiane? Kuhesabiwa maana yake nini?
Kuhesabiwa maana yake ni aha.
Tunapangwa mstari au tunafanyaje? Tunaenda kupangwa mstari.
Hapana, yani tunaposema kuhesabiwa haki maana yake ni kufanyika mtu unayestahili kuwa mwana wa Mungu kwa kupitia imani unayoamini wewe. Yaani unastahilishwa. Huku kuhesabiwa maana yake ni kustahilishwa, ni kuwekwa kwenye mstari wa watu wasiokuwa na hatia. Umenipata? Labda nifanye kitu kimoja. Anasema hivi, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Uzima.
Yohana 14 hiyo mstari wa 6. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Maana yake iko hivi, kile kitendo cha wewe kuamini alichokifanya Yesu, unaingizwa kuwa sehemu ya Mungu Baba. Huko ndio kuhesabiwa kuwa mtoto wa Mungu maana yake. Maana yake wewe umewekwa kwenye kitabu cha watakatifu wasiokuwa na dhambi mbinguni. Ndio maana yake.
Huko ndo kuhesabiwa.
Ehe.
Yapo labda na ili swali linaweza kuwa la ujumla sana kwamba tunawezaje kujua? Unaweza kujua kwamba mimi kwa kweli ni kama tayari nishahesabiwa. Kwa sababu umeniambia imani na haki vinaambatana.
Hicho Sawa.
Kuhesabiwa ni kuingizwa katika kitabu cha wasio na dhambi.
Ehe.
Ninaweza kujua kwamba mimi tayari bana niko kwenye, nimeshahesabiwa.
Ni rahisi sana. Unajua ni rahisi sana. Ngoja nikuonyeshe urahisi wake brother. Ni rahisi sana kujua wewe unaenda mbinguni au hauendi. Yaani usije ukajipeleka kwenye tafsiri nyingine zisizo, utapoteza muda wako. Labda tuangalie kitabu kimoja hapa. Yohana 3:18. Yohana 3 mstari wa 18, sawa? Hebu tuangalie kitu brother. Yaani usihangaike. Ndio maana hata mtu aje kuhukumu wewe kwa jambo lote ulilofanya. Ukiwa hujijui wewe kwamba ni nani, utahukumiwa, utajihukumu nafsi yako bure. Lakini ukijitambua katika ninayotaka kuongea leo, hata kuhukumu mtu kwa kosa ulilolifanya, hauwezi ujihukumu ndani ya nafsi yako, kwa sababu utagundua kosa hili nililolifanya nimefanya kama mwanadamu, na Mungu alishalichukua, Yesu alishalichukua wapi? Msalabani, na mimi ninaoshwa kwa ile damu, kwa ile damu ya Yesu pale kwenye ule msalaba. Kwa sababu Yeye amesema hivi maneno haya, ngoja nikuonyeshe kitu. Anasema amwaminie 18. Yohana 3 mstari wa 18. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Huo ndio uhakika wa kujitambua wewe unaenda mbinguni au uendi mbinguni. Leo hii hapa, ina maana leo hii tunatembea duniani, kuna watu wanatembea jehanamu leo duniani hapa, kuna watu wanatembea wako mbinguni duniani hapa. Ngoja nikusomee tena. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Umeelewa vizuri?
Okay, kwa hiyo mchungaji,
Ndio.
kwa hiyo ukiamini matendo mabaya ndio umeamini matendo mabaya. Kwa mfano wale wakina Nimrod wale, Nimrod wale walikuwa wenyewe tu wanaamini kwamba sijui alidanganywa na nani yule familia, mtoto wa kiume akizaliwa atakuja kuchukua urithi wako. Yeye akaamini hivyo na akatangaza kutaka kuua watoto wa kiume katika familia na nini, kwa sababu anaamini. Unaweza ukaamini ni katika matendo mabovu na ukawa bado unao ufalme huo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndani ya mwanadamu uko uovu. Unanielewa? Ndani
Mwanadamu uko uovu,
uko nini? Uko uovu. Biblia inasema hivi, ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mawazo mabaya. Anasema ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka uzinzi, uchawi, ulevi, uchoyo, makorokoro kama yale.
choyo
Na Yesu anasema haya yanayotoka kwenye moyo haya ndio yanayomtia mtu unajisi. Kwa hiyo issue ni kwenye moyo. Mungu anaujua moyo wa mwanadamu kwamba moyo wa mwanadamu unao uovu, unahitaji msalaba. Kwa hiyo unaona hata kama umemwamini Yesu Kristo bado kuna makosa utakosea, hutapinga. Kuna ile uwezo kupinga kwamba utakosea, utatudanganya. Wewe unamwamini Mungu?
sana.
Unamwamini Mungu eh? Wewe umetamani wanawake wangapi njiani wanaotembea? Na Yesu anasemaje? Yesu anasema mkimtazama mwanamke, anasema imeandikwa usizini, lakini mtu yote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Umeshazini na wanawake wangapi? Kwa design unaenda mbinguni. Kwa Mungu anaujua moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo ndani ni mbovu, unategemea yani pale msalabani tu. Yesu anasema, anamwambia kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Alikuwa anamaanisha nini? Pale wakati wana wa Israeli wanasafiri kwenye nchi ile, walikumbwa na balaa la nyoka. Wakapigwa sana na nyoka kule kwenye ile jangwa, sawa? Mungu akamwambia Musa, tengeneza nini? Nyoka ya shaba, tundika juu. Atakayetazama tu ile nyoka pale, atazame tu kwa imani, nyoka hawatamuuma. Kweli waliotazama hawakufa, waliokataa walikufa. Walipigwa na nyoka wakafa. Umeelewa? Wale watu ndani walikuwa ni waovu, msaada wao ulikuwa ni kile kilichotundikwa pale, watazame na kuamini kile. Kwa hiyo kile ndio kiliwapa uzima wa kuishi.
Kiangalie tu kwamba tazameni hicho tu.
Hicho tu. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio imani, na hiyo imani huzaa matokeo. Sasa unaona nyoka hawakuwapiga tena.
Lakini mchungaji, inawezekana kukawa na kuna mtu hapana, nimekuwa nasoma maoni yake hapa, sema kaandika tofauti tofauti kidogo, na nataka ni summarize tu kwamba
Ndio. Ndio. Sawa sawa, yes.
yako matendo, kwa mfano wanasema kuna mahusiano makubwa kati ya imani na kuona, kwamba kuwa na imani tu bila kuona ni kitu ambacho ni kama hakitekelezeki hivi.
Ndio.
Kwamba Musa wakati anapambana, anashushiwa amri 10, anaenda ambiwa ongea na wenzako huko, wenzako wanakataa, wanasema tuonyeshe Mungu wako huyo, mbona unaongea naye wewe tu? Mungu naye anajaribu kuongea naye kwa ishara, kwa matendo. Huyu naye anasema nataka nikuone. Mbona mimi nataka nikuone wewe?
Okay, sawa kabisa.
Yaani maana yake anataka kuona ndio aamini.
Sawa kabisa, uko sahihi. Imani yoyote inazaa kitendo kinachogusa jamii. Tunachotaka kuweka sawa hapa ni hivi, hakuna kitendo chochote kinachozaa imani, ila imani huzaa kitendo kinachoweza kukubalika kwenye jamii. Hilo sawa, kwa sababu ya maneno haya hapa. Tito 3, nafikiri Tito 3 tuangalie kwa sababu tuko kwenye mdahalo hapa. Tito 3 tuangalie hapo ili uweze kuangalia. Tito 3 tuangalie pale, anamwambia Paulo anaagiza, anasema hivi, uwasisitize wale jamii ya waaminio kutenda mema, kutenda matendo mema. Ile jamii ya waaminio kutenda matendo mema, kwa sababu matendo mema yanafaa sana, kwa sababu hayo ni mazuri kwa ajili ya wanadamu. Kwa nini matendo mema? Matendo mema unayotenda sio kwa ajili ya Mungu. Matendo mema tunayotenda hapa ni kwa ajili ya Wewe binadamu mwenzangu, hayana uhusiano na kuingia mbinguni.
Swala kuingia mbinguni ni jambo nyingine, hiyo ni kesi nyingine.
Hiyo ni kesi nyingine.
Kwa hiyo ukitenda mema sio ticket ya kwamba
Hiyo sio ticket. Tito 3:8 inazungumza vizuri kabisa. Wewe ambao unatufuatilia, fungua maandiko hayo hapo, usome mimi na maandiko. Tito 3:8 nakuelekeza kwenye Biblia hapo. Anamwambia hivi, matendo mema yasisitiziwe kutenda kwa sababu yanafaa, maana ni mazuri kwa ajili ya wanadamu, sio kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu ni kitu kingine. Ngoja nikwambie kitu. Yesu anakufa msalabani.
Tito 3 Tito 3:8.
3:8, Tito 3:8. Yesu anakufa msalabani. Jambazi mmoja liko upande huu, jambazi lingine liko upande huu. Sikiliza hapa sasa. Jambazi mmoja likasema, wewe ikiwa ni mwana wa Mungu, mbona tumening'inia wote hapa? Si tushuke na si tushushe. Likali na mpaka Yesu pale matusi yake. Jingine jambazi upande wote, majambazi mawili, mmoja likasema, wewe unamtukana huyu hana kosa lolote. Likasema ile jambazi lingine, naomba unikumbuke. Yesu akasema, leo hii tutakuwa wote. Maana liliamini yule ndio mwana wa Mungu. Hakuna mahali alienda kutubu kanisani kwa padri wala kwa askofu wala kwa mchungaji wala kwa shemasi kanisani, wala hakuwahi kukanyaga kanisani yule jambazi pale. Lakini Yesu anasema leo tutakuwa wote wapi? Makali aliamini bila mashaka kwamba Yesu amekuja kwa ajili yake, akahesabiwa haki. Kwa hiyo imani yoyote ambayo uko nayo ina matendo. Sasa yale matendo sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni, a. Yale ni kwa ajili ya jamii. Hata wewe unahitaji kukaa na mwizi, unamhitaji mwizi, unahitaji mwanamke akusaliti kwenye ndoa yako, unahitaji ndugu zako akukatae. Kwa hiyo matendo mema ni kwa ajili yangu mimi na wewe, ni muhimu. Na tukifanya hivi tunaepusha watu kuingia jela sana, kuzama huko kwenye magereza wakafungwa huko, tutaepusha mambo kama hayo. Kwa tunapokuja kwenye issue system ya imani, imani ndio mlango unaokupeleka mbinguni. Matendo hata utende yote mema, yote fanya yote mema, kama hujaamini kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, matendo yako mema hayatakuwa na sababu yote. Kuna bingwa mmoja wa matendo mema yuko kwenye kitabu cha Matendo sura ya 11, anaitwa Kornelio. Hatuna muda mwingi wa kusoma maandiko sana. Matendo sura ya 11 ambao unatufuatilia unaweza usome hapo. Huyu jamaa anasema alikuwa mtoa sadaka kwa watu. Alikuwa anatoa sadaka hadi sadaka za dhambi za watu wake, wafanyakazi wake. Alikuwa anasaidia watu, alikuwa mtu mwema. Anasema Mungu alivutiwa na tabia yake. Ila alimwambia Petro, uende Petro, huyu mtu kuna kitu amekosa huku kwangu haji, ana matendo mema, anafurahisha watu, lakini kwangu haingii. Ndio Petro anaenda kumuongoza sala ya toba na kumbatiza. Kwa kila aina ya tendo jema ulilotenda duniani si tiketi ya kuendea wewe mbinguni, ila ni tiketi njema ya kukubalika wewe na mke wako atakuona mtu wa maana. Usipotoka brother, usipotoka mchepuko nje, ndoa yako itakuwa na amani sana, familia yako itakuwa vizuri sana. Ukitoka mchepuko, familia yako itaanza kupitia migogoro mingi. Kwa hiyo unahitaji imani ili Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako, aanze kukubadilisha wewe humu ndani. Sasa imani inamleta Mungu Roho Mtakatifu ndani. Ndio maana Yesu akasema nitawaletea msaidizi akae ndani, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo unapata haki ya Mungu Roho Mtakatifu kuja kuishi ndani yako na kukusaidia kupenda watu na kukusaidia kusamehe watu, kukusaidia kuwa mwaminifu. Kwa hiyo unaona ukiwa na imani, imani moja kwa moja na kuzalishia vitendo vya ustaarabu katika jamii.
Okay. Anaitwa Mchungaji Anderson John huyu. Naona nasukuma makombora tu leo hapa. Maoni ni mengi kidogo.
Ndio.
Angalau niyasome mawili matatu kabla tujaendelea na mjadala wetu hapa, ili na watazamaji wawe sehemu ya majadiliano yetu hapa.
Asante. Ndio. Wow.
Mimi naitwa Nicholas wa Moshi, naomba kufahamu kuhusiana na imani. Imani ameshaitafsiri. Anasema okay. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ananibariki kwanza Yesu. Okay. Anasema kwanza Yesu hajasurubiwa. Yeye anasema hivyo. Anasema soma Yohana 16 mstari wa 7, Yesu anawaambiaje wana wa Israeli? Alafu Yesu akatumwa kwa wana wa Israeli, alafu Yesu aliletwa hakukuta makanisa wala hakuyaacha.
Yuko sahihi sana, twende. Yuko sahihi, twende.
Yuko sawa, amekomea hapo.
Jaribu kuzungumza Yohana 16 mstari wa 7. Haya, mwingine anasema Mungu anatupenda na kutujali. Anasema kujali, kwa nini anaruhusu mabaya yatupate? Anasema hivyo.
Sawa kabisa.
Anasema kama nikitenda mema, na tumesisitizwa pia na makanisa mbalimbali kwamba kutenda wema pia ni njia nzuri ya kufikia wokovu. Kwa nini wema sio tiketi ya kwenda mbinguni?
Okay.
Haya, ikiwa unaamini Yesu yupo na unaamini Mungu yupo, unaamini makanisa yapo na unaenda kusali, lakini una matendo mabaya, je, hiyo sio tiketi? Kwa sababu sinaamini. Jibu kuuliza hivyo.
Namsikiliza sasa.
Sawa. Wewe anasema katika maisha ya mwanadamu upendo ni muhimu kuliko hata mali. Haya, mwingine anasema hivyo. Mwingine anasema Biblia inasema Yohana 14 mstari wa 2, nyumbani mwa baba yangu mnakosa mengi.
Mna makao.
Anasema huyu mna makao mengi, anasema mna makosa mengi, anasema mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningali kisha mwambieni sasa nakwenda kuyatayarisha.
Amekosea, mna makao. Amekosea, mna makao mengi.
Haya, sasa komea hivyo, mchungaji yuko vizuri mno, ni sasa nimeokoka, nimempa pongezi. Haya, mwingine anasema naomba nifahamu kuhusu Yesu anavyosema hutaenda kwa baba yake bila kupita kwake, alikuwa anamaanisha nini? Haya, mwingine anasema kuhesabiwa kuna mahusiano na sensa au mbinguni iko sensa ya kuhesabu watu waliotenda mema. Katika hilo anasema naitwa Laus toka Mololo, kanda ya Nyanda. Kwa nini kipindi kisiongezwe muda? Haya, Makuligi amesikia, atawasilisha. Mimi naitwa Wilfred John, niko Dodoma Kizota. Sawa, nimeona hiyo. Anasema Biblia inasema imani bila matendo imekufa, hivyo matendo mema ni dalili ya mtu mwenye imani. Machache haya tu sawa.
Naona wanajaribu kusupport, lakini kuna mtu amezungumza amesema mbinguni kuna sensa. Kweli mbinguni sensa ipo. Kwa sababu kitabu cha Luka kinazungumzia sio kuna sensa ya kuhesabu mabaya waliotenda watu duniani. Mbinguni kuna jambo moja tu litakalo kuwepo, kesi kubwa mbinguni itakuwa ni hii hapa, ni mjibu huyo. Kukataa alichofanya Yesu msalabani kwa ajili ya huyo mtu aliyekikataa, ndio itakuwa kesi. Kuhusu habari ya matendo hapa duniani, Biblia imesema hivi, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakacho kivuna.
Vuna.
Sasa hapo niongezee kidogo kusema, vipi mtu kama anapenda wanawake sana kila siku, leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke, nini kitakachompata huyo mtu? Si kuna magonjwa. Mtu kama ni mwizi, vipi wananchi wenye hasira kali watakapomfumania itakuwaje? Mtu kama anaiba mke wa mtu, vipi mwenye mke akimkuta itakuwaje? Kwa atalipwa hapa. Mbinguni kesi ni moja tu, na usajili wa mbinguni ni kukubali kwamba huyu Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima. Ni mjibu mwingine anasema, Yesu anasema mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Manake anasema utakapoamini hii kazi ya msalaba, mwili na damu yake, ndicho kinachokupa wewe njia kupita kwa Yesu Kristo na kwenda mbinguni. Maana unapoamini hicho ndio njia. Ndio maana lazima upitie kwangu. Maana ukiamini hiki ninachozungumza, ukakiishi hiki, ukategemea hiki, basi wewe utakuwa umepata tiketi ya kuingia wapi? Kuingia mbinguni kupitia Yesu Kristo, na utahesabiwa haki. Yani kuhesabiwa haki maana sio kupangwa kwamba wewe ilikuwa hivi, wewe ilikuwa hivi, hapana. Ni kwa sababu ulikubali na umestahilishwa na kuandikwa kwenye kitabu, kwa sababu tunaandikwa kwenye kitabu cha mbinguni pia. Ni Luka 10 mstari wa 20. Akamwambia wanafunzi wake akasema, msifurahi kwa vile mashetani yanavyowatii. Mashetani yanatuogopa sana watumishi wa Mungu. Sasa Mungu akamwambia msifurahi sana kwa sababu mashetani yanawatii, magonjwa yanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Yameandikwa mbinguni. Maanake kuna kitabu cha uzima mbinguni. Na huo uzima wa milele tumeshasoma Yohana 3:16. Anasema maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia. Maana ukiamini ile njia ndio unapata uzima wa milele.
Kuna mtu hapa anawasema kwamba
Ndio.
kama matendo mema sio tiketi ya moja kwa moja kwenda mbinguni, ipi ni tiketi ya kwenda mbinguni?
Tiketi ya kwenda mbinguni ni imani kama tulivyozungumza hapo. Sawa. Sasa hebu tusome maandiko kwanza leo tuthibitishie, kwa sababu vitu vya kibiblia usizungumze maneno yako. Yaani popote pale unaposema neno la Mungu, Usi unasema maneno yako ambayo labda umesikia kwa wahubiri mbalimbali au kwenye maeneo yoyote waisikia. Na unasoma Biblia. Biblia inaweza kukuelewesha vizuri wewe mwenyewe bila hata mtu kukuhubiria. Sasa tuangalie kitabu cha Galatia 3:10, wa Galatia sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 15. Nataka niweze kusoma hapo. Ambao umehoji swali lolote ile, sasa nisome maandiko kidogo ili niweze kujibu kusudi wewe unafuatilia maandiko, tusiwe tunazungumza tu kwa maneno yetu. Nianze mstari wa 9 mpaka wa 15. Anasema hivi: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Maana kama unataka uhesabiwe haki kwa matendo yako, hakikisha zile amri 10 hujawahi kosea hata moja. Kuanzia unazaliwa mpaka unakufa usikosee hata moja. Wewe unayedili unaweza kuhesabiwa haki kwa matendo, hakikisha unaliweza hili. Pia Biblia imeweka option hiyo. Umeelewa? Kwa mwenye ubavu huu wa kutokukosea toka siku anazaliwa, na ukikosea moja unafutwa mbingu. Ukikosea jambo hili moja unapewa adhabu kwenye kosa ulilofanya. Sasa wanadamu wote toka jua linaanza, toka dunia inaanza mpaka hapa tulipo leo walishindwa hiyo. Ndio maana akatolewa Yesu Kristo. Sasa tuende mstari wa 11. Anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, haishi kwa matendo yake. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Yaani hakuna mwenye mwili atakayeenda mbinguni kwa sababu alipatia matendo mema kutenda, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kupatia kutenda matendo yote mema hapa duniani, hata mmoja. Kama yupo, tukamuulize mke wake, tukamuulize mume wake, na hata kama ni mchungaji tukamuulize mke wa mchungaji, anaweza kaeleza mchungaji huyu jamani ana madhaifu moja mbili. Wake zetu ndo wanatujua sisi wachungaji kwamba huyu baba mchungaji ana nguvu za Mungu zimekaa hivi, lakini na madhaifu moja mbili tatu. Kwa tunapokataa kwamba sisi ni watakatifu hatuwezi kukosea, tunaiharibu injili ya Yesu Kristo. Tunaonekana sisi wachungaji kama Mungu, kumbe ni wanadamu kama wanadamu wengine, na tunakosea na tumepewa neema, tuna Roho Mtakatifu tu ndo anayetupa neema, ila mimi na wewe tuko sawa. Hata ningekufufua ukiamka tuko sawa. Sio kwa sababu mimi nimepatia kwa matendo mema, hamna. Hata mimi mchungaji ninayezungumza na wewe na mchungaji yote duniani hayuko mwenye matendo mema aliyewahi kuyapatia. Tunaishi kwa neema. Sasa tuangalie maandiko kidogo. Mstari wa 12 anasema na torati haikuja kwa imani. Umeelewa? Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Biblia inakwambia ukipatia katika torati, kuyapatia yote bila kukosea, utaishi katika hayo, lakini mbele za Mungu huwezi kwenda pia. Utakuwa na amani sana duniani hapa, lakini mbingu hauwezi kwenda. Mstari wa 16 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Umeelewa? Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayefikiri anaweza kaenda mbinguni kwa matendo yake yaliyo mema, hata kuja aweze kupata. Hebu tuangalie maandiko mengine haraka haraka ili watu wanapotufuatilia wao wanasoma Biblia, wasifuatilie nje, wasifuatilie nje.
Wasifuate maoni.
Tuangalie Waefeso 2. Tuangalie hapo kitabu cha Waefeso sura ya 2. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hapo. Mstari wa 8 na 9. Hebu tusome hapo. Fuatilia kwa makini sana mpenzi mtazamaji wangu unayetazama. Anasema hivi mstari wa 8 na wa 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Umeelewa hapo? Mmeokolewa kwa nini? Kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Nirudie tena. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, sawa, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Mtu yote asije akajisifu. Kwa matendo yote utakayojisifu, utajisifu kwa watu, sio kwa Mungu. Mungu anapima kiwango chako cha imani, kwa sababu kuna watu wanasali makanisani wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wako watu makanisani wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Ugomvi wa Mungu kupeleka imani yako wewe kwenye Mungu mwingine, huo ndio ugomvi na wewe na Mungu. Mungu kuhusu makosa yako anayajua. Ndio maana nasema dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka tena. Ibrania 8:12 anazungumza. Maana yake Mungu anajua wewe Si mkamilifu brother, hata utoke leo hapa akikukanyaga ndugu yako hapo getini hapa akakupiga kipepsi pap, lazima uchukie. Sasa utatoa neno zito hapo. Mungu anajua hilo. Ishu ya Mungu wewe kuamini miungu mingine kuliko yeye.
Kwa kuchukia kwako, kukasirika kwako, kufanya sijui nini, Mungu anajua kwamba mwanadamu atafanya hivyo.
Anajua, anajua na anakujua uko hivyo. Ishu unapotoa moyo wako wewe kupeleka kuamini kitu kingine kuliko yeye, ugomvi wa Mungu na mwanadamu utakuwa hapo.
Anasema ni mwenye wivu.
Ehe. Nichukue mfano hivi, wewe una mke nyumbani, sawa? Kila ukitoka unakuta kuna jamaa limekaa pembeni linacheka na mke wako, alafu wewe ukifika nyumbani acheki na wewe unajisikia. Umeelewa? Kwa hiyo Biblia inaweka wazi, anasema mtu wa aina yoyote asije akajisifu kwa lolote. Ajisifu mbele za Mungu kwa imani alionayo iliyo thabiti, isiyopindapinda hivi. Yaani tukukute unataka kufa, unamwamini Yesu. Una matatizo, unaamini mimi Yesu ndiye atakayeniponya. Una hili, una hili, unasema mimi ndiye atakayeniponya. Hugeuka kwamba jamani, kwani katafute mtaalamu pala nisaidie. Hilo Mungu anakataa kutoa moyo wako kwa ajili. Ndio maana anasema umpende Bwana Mungu kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako.
Wote. Zote. Zote.
Anasema amri ya pili inafanana na hiyo, umpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio pale anasema matendo mema yanafaa, tena yanafaa ni mazuri kwa wanadamu. Ndio hapo anasema umpende Bwana Mungu kwa moyo wako. Kule kumpenda Mungu ndio kumwamini.
Kwa sababu huwezi kumpenda kama humwamini.
Yote unayempenda, hata mtu unayempenda unamwamini.
Unamwamini.
Unamwamini. Sasa kitu rahisi sana. Kwa watu wengi wameanguka. Nataka niwatie moyo pia watu. Nikwambie kitu. Kuna watu wamesali, walikosea wakiwa makanisani, wakatolewa makanisani. Mtu ambaye umepitia hiyo situation, nataka nizungumze ukujua neema ya Yesu Kristo msalabani. Wewe uliingia kwa kigezo cha Torati ya Musa, yani ile sheria. Na ile sheria hakuna awezaye kuitii. Ndio maana serikali imechukua zile sheria sasa. Ile sheria ya Musa ndio serikali wamechukua, kuna magereza. Mtu akiwa mtukutu anapeleka kule. Hata mimi mchungaji nikifanya makosa, hawasemi wewe ni mchungaji hauwezi kwenda kule gerezani, wanakuja wanakamata. Mchungaji utakuja uhubiri, ukimaliza hili ulilolifanya, tunakupeleka kwanza kwenye usalama kule kwa hili ulilolifanya. Wananipeleka ndani, namaliza nani yangu, nakuja kuendelea kuhubiri. Kwa sababu wamenihukumu kwenye mwili nilichokosa, na adhabu ya mwili ni kule gerezani, ndio maana magereza yapo. Ila swala la kwenda mbinguni linahitaji imani bila mashaka. Kwa hiyo ndio maana Mungu anazungumza wazi. Tumesoma Yohana 3:18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Elewa hilo, amwaminie Yesu Kristo afanyaje? Hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ni leo kule mbinguni wewe unakuwa unapelekwa tu kwenye moto jehanamu, unapakiwa tu kule kama kuni, unapokwa tu kule. Wewe jamaa ulikataa, kuna njia, ndio maana nasema tu njia kule ziko njia pana na njia nyembamba. Unajua njia pana, njia nyembamba. Njia nyembamba ni njia ya imani, ni ngumu kujiaminisha wewe leo kwamba mimi naenda mbinguni, ni kitu kigumu sana kibinadamu. Amen. Nikakwambia kwa mfano kama mimi kwa kipawa changu ni nabii pia. Umeelewa? Ninaweza kuona vitu vya mtu ambavyo yeye hawezi kuviona. Kwa hiyo nikamwambia ninaona hiki nyumbani kwako kuna hiki na hiki, yeye ndo atakaye confirm kwamba hiki kitu ni kweli, lakini ninakiona kile kitu kwa imani. Kwenye hisia zangu Mungu anakuwa ananionyesha kuna kitu kiko nyumbani kwa huyu, mwambie hivi aende aombe au muombee kiweze kutoka. Sasa nikianza kunyosha mkono bwana, kuta mapepo yanadondoka yanajigaragaza, kitu ambacho hata unaweza ukashangaa mtu mbona alikuwa mzima tu, naona anagaragara na au anatapika, haeleweki kuna kitu gani kimetokea. Ni ile imani imezaa tendo la kumuondoa jini ndani ya mtu au pepo mchafu, ambayo kwa matendo yako mema shetani humtoi ndani ya mtu endapo na matendo, ukijihesabia yake kwa matendo. Ibilisi kumbuka, alikuwa mwanasheria mbinguni, ndio alikuwa mwanasheria, ndio mwenye kitengo cha sheria. Akitaka kuhukumu mtu anamhukumu, ndio alikuwa anafanya hiyo kazi ya mwanasheria. Ndio maana nasema ile hati ya mashtaka ilifutwa ya kutushtaki, maana yake Ibilisi alikamatwa akafungwa kwanza. Kwa sasa hana nguvu ya kushtaki wewe kwa yale makosa uliyoyafanya, ila chenye nguvu ni damu ya Yesu kukusafisha kila inapoitwa leo. Wewe unasafishwa na damu ya Yesu kila inapoitwa leo. Maanake kwa matendo yako brother, mke wako ndio shahidi kabisa wa kutushuhudia kwamba huyu jamaa ana madhaifu makubwa, kuishi naye naishi naye labda kwa neema tu, vinginevyo ningekuwa nimerudi kwetu, lakini kwa sababu nampenda naendelea kuishi naye hivyo hivyo.
Haya,
Tutarudi kusoma tena maandiko tudhihirishe haya. Ndio
sawa. Nadhani tungeyasoma kwanza.
tungesoma maandiko kabisa eti.
Tungeyasoma. Kabla sijasoma maoni haya.
Ya tuangalie kitabu cha Wakolosai hapo. Wakolosai uone watu ambao wanachambua hapa kwamba wokovu hauna uhusiano na vitu vya vinavyoshikika. Yaani uzima wa milele au wokovu au imani haina uhusiano na vitu vya kushika. Tuangalie kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 23, nisome alafu niishie hapo ili tuanze kujibu mambo ya watu ambao wanahoji kulingana na mtu aulize kulingana na alichokisikia na maandiko haya, sihoji kitu kingine.
Kingine.
Hatuwezi kujibu nje ya mada hii, lazima tujibu ndani ya mada hii. Wakolosai 2 mstari wa 20 tusome hapa, mstari wa 20 mpaka 23 niweze kuangalia hapa kwa anasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, umeona? Msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumika. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya kibinadamu, katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Anasema mambo hayo mnaozungumzia kwamba mtu ili aokoke lazima awe kuna tabia ameacha. Haiwezekani. Tabia ya mtu anayegeuza ni Mungu. Wewe huwezi kumgeuza kwa mahubiri ya kumkemea kwamba acha dhambi utaenda jehanamu, utaungua moto. Wanaachaga tu miezi 5, 6, 7 anarudi pale pale, kwa sababu moyo wake hakuwa ile injili ya kupokea kwa imani, alipokea kwa vitisho, kwa kuogopa jehanamu. Watu wengi wako makanisani kwa sababu wanaogopa moto wa jehanamu. Hawana imani ya kumpenda Mungu. Anayempenda Mungu, brother, anaweza akatoa mamilioni ya fedha akaweka mkutano, hata mtu mmoja akasema nataka wahubiri wahubiri, mimi natoa pesa zangu, waende wahubiri tu. Mtu anayempenda Mungu aliyetishiwa moto anaishi humo, anaogopa moto, kwa hiyo mguu wake huko nje nje, akitaka kwenda huko moto, nitaungua moto. Kwa hiyo hana upendo na Mungu na hajawahi jua upendo, na hawezi kuenjoy upendo la Mungu hata siku moja. Kwa hata ibadani anaenda kwa sababu anaogopa moto, anaogopa mchungaji. Atasema kwenda kwenye ibada. Haendi kwa sababu anampenda Mungu. Kwa sababu ya hivi vitu alivyogusa, usiguse hiki, si usionje hiki, si usifanye nini hiki, usifanye zile ibada za kimwili, vile vitu vya kimwili vile ambavyo havimpeleki mtu Mungu. Anasema vinaharibika wakati wa kutumia. Vyo vyote tunavyofanya wewe vinaharibika kwenye mwili huu, vinaishia makaburini. Ila roho yako hiyo ndio tunaolazimisha imwamini Mungu kusudi ukokote huu mwili katika Mungu, ili siku ya mwisho uweze kuhesabiwa haki na uweze kupata uzima wa milele.
Okay.
Kabla tujaenda hapo, niwatie moyo kwa neno moja tu, samahani. Watu ambao wamevunjika moyo, walikuwa makanisani wakijitoa, wakifanya kazi ya Mungu, wakakosea makosa ambayo yalikuwa wazi, labda wakajitenga wao wenyewe kwa kujihukumu. Nataka niwape habari njema kwamba tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Huo udhaifu upo, utakuwepo, utapungua tu, na sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Na sio tiketi.
Na sisi wachungaji kazi yetu, ndio maana Yesu aliishi na watu makahaba, walevi, watu wabaya. Kwa nini aliishi nao vile? Alitaka ambukize upendo kusudi ule upendo uanze kubadilisha ndani. Mtu akibadilika ndani anakuwa mzuri sana kuliko mdhibiti kwa nje. Ni sana mtoto kasema humu ndani hamna kutoka, mtu nawasha TV anakuwa anasema sitoki. Siku akianza kupevuka akijitambua, anaanza kuruka geti kwa sababu ya zile torati kali ulimwekea. Kumbe ungemfundisha madhara ya vitu fulani na ukamuelewesha jinsi unavyompenda na kumwambia mwanangu, hiki na hiki na hiki ukifanya kina mauti. Ndio maana Mungu anatushawishi sana kutendeana mema sisi kwa sisi ili tuwe na amani, lakini hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni ni kazi ya msalaba wa Yesu Kristo.
Okay.
Asante sana, karibu.
Huyu hajasema jina lake, lakini anasema mchungaji, amri 10 za Mungu mbona hazifundishwi siku hizi wakati ndo zinatufanya tujue hili ni jema, hili ni baya? Kwa nini?
Yuko sahihi sana. Yuko sahihi sana. Amri 10 hata tukifundisha bado watu wamevunja amri 10. Ndio maana sasa tunajikita kumleta Mungu Roho Mtakatifu kwa imani ndani ya watu ili awafundishe mwenyewe amri 10. Ndio maana Yesu anasema sikuja kutangua nini? Torati, ila nilikuja kuitimiliza. Unaelewa maana yake? Maana yake alikuwa anataka watu wamwamini Yesu Kristo, halafu Mungu alete mpango wa Roho Mtakatifu kuishi ndani ya wanadamu, kusudi wanadamu hawa wafundishwe na Roho Mtakatifu ndani namna ya kuziishi amri 10. Kwa hiyo tukikufundisha amri 10 uzishike wewe wakati Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako, hutaweza.
Ndio hiyo unaokoka leo, kesho umeacha. Kesho umeokoka, kesho umeacha. Umeelewa?
Sasa ndo sababu amzifundishi.
Zinafundishwa baadhi ya maeneo zinafundishwa. Mimi sijafundisha sana amri kumi. Nafundisha sana mtu moyo kuwa mkweli. Mimi nafundisha pendo la Mungu.
Lakini kwenye amri pia ndo zinasema pia.
Ndo amri yenyewe iko hivyo. Yaani anasema hivi, ile amri usizini, usiibe, si usifanye nini. Ni moja tu.
Usiseme uongo, usitamani mwanamke.
Ni moja tu. Ni moja tu. Zile zote ni amri zile kumi. Ni zile kumi. Ndio maana anasema ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, roho yako yote, nafsi yako yote, na kila kitu chako. Asema ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio ukamilifu wa amri kumi uko pale. Hii Yesu anasema wanafunzi, nawapa amri mpya. Ina maana hii amri mpya ya imani ina ukamilifu wa pendo la Mungu ndani mwake, ambapo pendo la Mungu alikufundishi wewe kumfanyia kitu kibaya.
Hii kali sana hii. Anaitwa Anderson John, mchungaji huyu kutoka kanisa la RBC Kangae hapa jijini Mwanza, Tanzania.
Kangae.
Kwa wale ambao mnatuma maoni yenu ni mengi sana leo mchungaji, wengine wanapiga kabisa, sitapokea simu, badala yake ujumbe wako ni muhimu sana. Anasema mchungaji, nimependa somo la Wakolosai linatoka sura ngapi mstari wa ngapi?
Wakolosai ni sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 23. Nirudie tena kwa ajili yake, ni Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 23.
Okay. Okay. Joseph, okay, sawa, nimekuelewa bwana Joseph. Mwingine anasema mimi Arusha Sule Mafundi, mchungaji huyu anaelimisha na kanibariki. Sasa nikitaka mawasiliano baada ya leo nampataje? Haya, hamna shaka, sitakupa mawasiliano hapa. Hatuna hiana kwenye mawasiliano, kwa hiyo mawasiliano utapata tu. Mimi naitwa, anasema naitwa kutoka Masara. Haya, kutoka Masara anasema kipindi hiki sasa kinatufundisha mambo mema. Ni swali kwa mtumishi wa Mungu anisomee Yeremia 9:23 hadi 24 na aniambie nini ni Bwana yupi? Anajaribu
Anasema
soma Yeremia 9 Yeremia 9:23 hadi mstari wa 24.
tuangalie tena, naomba nitajie tena.
Yeremia
Yeremia
23 mstari wa hadi 24
9:23 hadi 20.
na 4.
Oh my God, 23 hadi 20 nasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, si ndio hii? Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na huruma na kuhukumu na hukumu na haki katika nchi. Kwa maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Ananisupport. Alikuwa na support.
Kwa support.
Na anasema mtu yote asije akajisifu kwa ameungana na mimi katika hiyo topic yangu. Hongera sana, Mungu akubariki sana kufuatilia neno nani ya mada yetu hii.
Aya, sawa. Kwa jina naitwa Jovin Emmanuel, nataka nijue matendo gani yanayofanya ya tutayofanya twende mbinguni. Amelijibu nadhani, ulijibu ili nadhani wakati ule labda kwa kumsaidia unaweza ukasisitiza tena.
Nimejibu yes. Ya kwa kumsaidia matendo niliyokueleza hapo ni Yohana 3 mstari wa Yohana 3 mstari wa 18 utasoma hapo, anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo tendo moja tu nalokupeleka mbinguni kumwamini Mungu. Mengine hayo ni matengenezo ambayo sisi wachungaji tumepewa kutengeneza kama wazazi, kurekebisha tabia kama wazazi nyumbani. Kwa tunakufundisha imani njia ya kwenda mbinguni, halafu kwenye mambo ya tabia tunarudi kukurekebisha, kukufundisha na kukuombea mpaka uweze kubadilika, kwa sababu tabia nyingine ni mapepo tu.
Anasema amka na tumsifu Mungu ni kama kanisa, tunafarijika maana tunapata nyimbo kisha tunapata mahubiri na baadaye Endelea na shughuli zetu. Hongereni sana, ongezeni muda mwende mpaka saa 4 asubuhi. Haya, naitwa Yusuf Mtulia kutoka Mkulanga. Ikiwa moto wanahakikisha na uzima wa milele, najua hawana. Naomba uandike vizuri swali lako pia ili niweze kulielewa na mchungaji aweze kulielewa na aweze kulifafanua.
Yeah, sawa kabisa.
Naitwa Paul, nipo Tarime. Asante sana kwa neno la Mungu. Anasema mchungaji Anderson kanifurahisha sana, tunapataje mawasiliano yake? Haya, anasema mimi Paul John Semkiwa, mchungaji, nimependa kipindi ila watu wamemsahau sana Mungu tu. Mnafanyaje sasa? Michael Machim, hongera sana kwa kipindi hiki cha Amka, mnanipasha na najisikia huru. Anasema hata wale waliotumwa na Mungu kabisa walikuwa wanapungukiwa imani hata wenyewe. Angalia visa vyote vinavyoonyesha kuanzia kwa Ayubu, nenda kwa Rutu, malaika walipita kwa Ibrahimu, na maana yake na wenyewe walipungukiwa imani.
Yeah. Yeah, walikuwa wanaenda kutiwa nguvu ya imani waendelee mbele, maana kuna vitendo vitaka kuwakatisha tamaa, lakini watokea wajumbe kuachia moyo kwamba endelee na imani. Katika imani hiyo kuna jambo aliloahidi Mungu mbele litatokea.
Atafanya.
Yes.
Kwa hiyo yani anajaribu kuonyesha imani, hata wale wa Mungu wale manabii walipungukiwa imani.
Wenye manabii walipungukiwa.
Na ni kweli.
Baba yetu wa Ibrahim imani mwenyewe alipungukiwa imani. Ibrahim. Sara anamwambia Mungu, naona amechelewa kutupa mtoto, hebu zaa nani? Na binti huyu wa kazi. Alipungukiwa imani mama. Akamshawishi baba kweli akazaa mtoto, lakini Mungu akasema mimi Ibrahim niko na wewe na imani, kwa sababu wewe hujabadilika. Niko na wewe, nitamtoa Isaka. Isaka alikuja kutokea baadaye uzeeni huko. Lakini malaika walikuja kumtia nguvu watatu, ukumbuke kama anavyosema huyo bwana. Watu malaika watatu kumwambia Ibrahim, sasa mwaka kesho wakati kama huu utakuwa na mtoto sasa.
Kwa hiyo imani, Sara ilipungukiwa imani. Kwamba bana umri huu tena siwezi kitu. Wewe chukua Hajiri huyu hapa.
Umeona?
Haya bana, asante sana. Anasema okay, huyu anasema anaweza kuombewa, sawa. Mwingine anasema mimi naitwa Anastasia Peter, mchungaji umenibariki sana, nitapataje mawasiliano yako? Aya, mwingine anasema Zaburi 16 mstari wa 3, mbona inasema sisi ni watakatifu? Boniface Mkohi kutoka Dar es Salaam. Aya, mchungaji huyu anasema Zaburi 16 mstari wa 3, mbona inasema sisi ni watakatifu?
Ende anasema Zaburi. Kweli sisi ni watakatifu kwa imani. Yuko sahihi kabisa. Kwa imani hii utakatifu umejengwa katika hii imani. Manake ukiwa na imani hiyo inayozungumza nini, ndio unaitwa mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu hukaa ndani yako. Ndio maana unaitwa mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa sababu ya hiyo imani.
Okay. Anasema okay. Naomba tu okay, huyo jamaa anasema Ufunuo 14 mstari wa 12 kwa ufafanuzi wa amri 10 za Mungu ni Samuel Makenge kutoka Musoma. Haya, anasema mchungaji, nimependa sana kipindi chako, unarejea sana maandiko tofauti sana na wanaotupiga porojo huku. Haya, anasema ubarikiwe sana mchungaji, maana tumewaona wachungaji kama Mungu. Je, Nyanda na wewe umeokoka? Kama hujaokoka fanya hima. Baraka Msilu, Iringa. Haya, of course unajua kwa nini amekutumia message? Ameona namna ambavyo haujajitukuza kwenye maelezo hapa, kwa maana ya kwamba unakiri hata wachungaji wanayo mapungufu, kwa watu wasiwaone kama ndio Mungu.
Tunayo makubwa sana. Tunayo makubwa mno, makubwa mno.
Kwa hiyo huyu ndicho ambacho anashangaa kuona umekuwa muwazi kiasi hicho kwamba wachungaji pia wanao madhaifu.
Sawa kabisa.
Haya, je, mtu akiamini na kuokoka kisha akaendelea kutenda dhambi ataenda mbinguni? Mtu akiamini na kuokoka kisha akaendelea kutenda dhambi.
Kama ni Sasa hizo haziitwi dhambi, yanaitwa makosa. Sawa? Dhambi ni kutokuwa na Mungu katika maisha yako. Makosa yapo. Ndio maana jamani, hebu tuelewe kwamba kigezo cha wewe kuwa Mkristo hakimaanishi huwezi kukosea. Tusikosee, tusipotoshe wokovu. Tusipotoshe wokovu. Tuje kwa Master Yesu Kristo mwenyewe. Sijui niweze kuzungumzaje ili Watanzania wanielewe. Na muda kidogo naweza nikazungumzia hivi.
Unaweza ukaendelea, muda unao.
Hebu tuangalie Luka sura ya 15. Hebu tumuelewe Master Yesu Kristo mwenyewe kwanza.
Tumuelewe, tukimuelewa huyu ni vizuri, tutaishi wokovu usiokuwa na misongo ya mawazo, usiokuwa na sheria, tembea hivi, kaa hivi, kaa hivi. Wewe umepewa dunia hii kwa ajili ya kwako wewe. Alafu ukiwekea masharti wewe, manake unakuwa kidogo unapungua kidogo kwenye kuelewa uumbaji wa Mungu ni nini. Hebu niangalie sura ya 15 hapa. Angalia, anasema basi watoza ushuru wote, sawa, na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu ili wafanyeje?
Ushuru wote
Wamsikilize. Nini walienda kumsikiliza? Manake huyu mtu alikuwa anawaambia njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo mlioelemewa, mimi ni pumziko lenu.
mlioelemewa.
Manake ni nini? Nyinyi ni watu dhaifu, udhaifu huo mlionao mimi naujua, na nimeamua, ninayo dawa ya kwenda msalabani. Najua mtakosea, ila mtatubu kwangu, na mimi nitawafutia dhambi zenu, na sitakuwa na kesi kwa nini ulikosea. Nitakutia moyo kuendelea mbele, ili usirudi nyuma, usije ukaniacha. Kwa sababu watu walimwacha Mungu kwa sababu wamekosea, na watu walipata mabaya kwa sababu wamefanyaje? Wamemkosea. Nirudie tena huu mstari. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia ili wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Ieleweke kwamba unapomwamini Yesu haimaanishi utakosea, utawadanganya jamii. Kwa nini? Jamii inayoishi na wewe na kufahamu wewe unapiga watoto kwa hasira na unatokana na matusi hapo nyumbani na umeokoka, wanaelewa. Sasa ukija ukajiwekea asilimia zote kwamba wewe utaenda mbinguni kwa matendo hayo, haitawezekana. Kwa hiyo huyu mtu bado hata kama yuko kanisani ana makosa, naendelea kumsihi aendelee kuwa karibu na Mungu, Mungu atamtakasa. Asiache imani ya Yesu Kristo.
Okay, sawa. Kuna mtu mmoja, bahati mbaya ama bahati nzuri kwamba sitaweza kupokea hiyo simu. Yeye anatoka Nairobi nchini Kenya, anafuatilia matangazo haya na anasema yeye anauliza, jambo mchungaji, anaruhusu watu kutenda matendo mema, ni lazima mbinguni kuna vitabu vitatu ama vinne, kitabu cha neema, cha mabaya na cha uzima wa milele. Yeye anasema hivyo, hajasema anaitwa nani, lakini anajitambulisha, niko Kenya, na kweli namba yake inatokea Kenya.
Okay.
Hapa huyu anasema nauliza, nikiamini nikatenda dhambi nitaenda mbinguni? Ndo huyo mtu ambaye ametuma maswali mawili hayo. Moja ndo hilo la mbinguni viko vitabu vitatu. Anasema kitabu cha kwanza cha mema, cha pili cha mabaya, cha tatu cha uzima wa milele.
Hebu hapo tujibu maandiko kidogo, japo yako mbali kidogo. Hebu niweze kujibu hapo. Sawa.
Okay, ukiwa unatafuta hayo maandiko niendelee kusoma maoni hapa wakati
Endelea kusoma, niangalie kitabu mara moja tuweze kujibu hapo.
anaangalia kitabu hicho. Mchungaji anasema mimi Alois Clement Mkonda kutoka Kigamboni. Huyo mchungaji ni mchungaji kweli, nimemkubali sana. Imani ndiyo kila kitu, kongore kwake. Anasema leo nimefarijika kumwona mchungaji anajikosoa hata yeye mwenyewe kwamba si mkamilifu. Hili kwangu linanifanya nimwamini ni mchungaji wa kweli. Nipate namba zake za simu. Nimechelewa kufungua kipindi, ila naomba ufafanuzi wa mstari huu wa Kolosai 2 mstari wa 23. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Asante sana. Mwingine anasema naitwa Patson, naomba niulize katika amri 10 kwenye neno upendo kuna sabato, unalizungumzaje hilo? Aya, twende kwenye hicho ambacho kwa nakitafuta.
Twende kwenye hiki anachokitafuta huyu mtu. Huyu mtu aliyeuliza kuna vitabu si vya nini na nini na nini na nini. Ngoja nikujibu. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 12. Mwanzo nilikuwa nimesema tu na alikuwa hajaanza kutufuatilia. Tuweze kusoma hapo 8:12. Kwanza nianze mstari wa 10 kabisa ili aweze kunielewa. Asema, maana hii ndiyo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Sikiza mstari wa 11 anasema, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Mstari wa 16 anasema, kwa sababu nitawasamehe dhambi yao, sawa, na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa sababu nitawasamehe nini? Maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Jibu langu napo ni nini? Mbinguni kuna kitabu cha uzima wa milele. Usipopatikana kwenye kile kitabu cha uzima wa milele, basi wewe sio wa mbingu ile.
Unaingiaje sasa?
Hakuna kitabu sisi cha nini na nini, hakuna vitabu.
Ndio huko kwenye kuhesabiwa sasa.
Ndio huko ni kuhesabiwa haki sasa.
Kwenye haki sasa.
Kama ulihesabiwa haki kwa imani ukapewa muhuri kupitia damu Yesu, ukahesabiwa kwa damu Yesu na mwili wake pale msalabani, wewe utaonekana kwenye kitabu. Kwa hiyo kitabu kitakapofunguliwa tu pap, wakisema wewe unaitwa nani? John. Wakicheki kwenye kitabu John hayumo. Wanasema John hapa haupo. Ila watu ambao wapatikani kwenye kitabu hiki wanaingia kwenye ziwa lile la moto la jehanamu pale. Kwa hiyo shetani atakuwa jirani yake pale kupokea watu wake ambao ana majina nao. Shetani atakuwa na majina ya watu wake, maana yake wapo wenye majina kwenye kitabu hicho cha shetani. Kwa hiyo kuna kitabu cha uzima wa milele na kuna kitabu cha motoni, hicho ni cha shetani huko.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akikagua tu John, John haupo hapa. Shetani anakuambia huko kwenye kitabu changu njoo, anakuchukua unaenda pale, unaweka kwenye ziwa la moto pamoja naye. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna vitabu vya namna hiyo. Yesu anaonyesha jambo moja tu, anasema hivi, msifurahi kwa vile pepo wanavyowasikia, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Mstari wa 20, Luka 10 mstari wa 20, anayesoma. Huyo aliyesema Wakolosai tumfafanulie. Tuangalie hiyo Wakolosai.
Message zishaingiliana hiyo ilikuwa na ilikuwa
Ngoja nisome tu, naikumbuka Wakolosai, anasema ile 20 ngapi? Anasema
ni ya Kolosai ngapi? 23?
mstari 23, 20 hadi 23 2, anasema basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Anasema nimfafanulie. Paulo anajaribu kuambia Wakolosai kwamba kwa nini nyinyi mnataka kuishi kwenye zile amri ambazo baba zenu walishindwa kutii wakaangamia? Na kwa nini umejiwekea masharti mengi katika mwili ambayo hayawezi kumpeleka mtu mbinguni? Umeelewa? Sasa anaenda mstari wa 22 anasema hayo aliyokuwa anazungumzia hayo, anasema msishike, msionje, msiguse, mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Tunazuia kila siku watu wasizini. Wewe ukitega kamera leo, ingekuwa wanaruhusu utege kamera kwenye nyumba za kulala wageni zote, na kuna amri usizini, sawa? Kuna amri usizini. Rejea kwenye magesti yote Tanzania nzima, tega kamera mle uone kama watu hawazini. Tega kamera hata saa hizi, tega kamera uone kinachoendelea saa hizi. Na wengine wako kwenye ibada, wengine wanafanya vitu vingine huko, wanafanya wamevunja zile amri kwa sababu walifundishwa kwamba ukizini unaenda motoni, si ndio maana yake? Si ndio walifundishwa hivyo? Kwa mtu aliyekuwa amezini alijihukumu mwenyewe kwamba naenda motoni kwa sheria ya kutawala mwili kwa ukali, akaanguka kwenye, kwa amekuwa muovu asilimia zote 100.
Kwa sababu anaamini.
Kumbe ilitakiwa awe tu na upendo ndani mwake, akasema tu mimi siwezi kutembea na binti wa mtu mwingine kwa sababu na mimi nitazaa, na mimi sitaki mtoto wangu achezewe na mtu mwingine. Kwa amri ile ya upendo ambayo tunazungumzia kule, mpende jirani kama nafsi yako. Ilikuwa ni rahisi sana.
Sasa mchungaji, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Na pengine watu wameomba namba zako, mimi nataka uwape contact zako ili kusudi wawasiliane. Sisi huwa tunafarijika tu kama kuna watu watataka ufafanuzi huko baada ya hapa. Kwetu sisi ni neema na sisi ni sehemu ya, ni kama daraja pia kuunganisha kati ya mchungaji na wananchi.
Asante sana. Amina, asante sana. Na wananchi.
Wanaotaka kuwasiliana nawe basi wasiliana na wewe.
Asante sana. Naomba nitaje namba yangu ya simu hapa ni 0759 0759 05 93 89. Nirudie tena 0759 05 93 89. Naitwa Mchungaji Anderson John kutoka RBC pale Kangae Mwanza hapa.
Asante sana. Mimi sina la ziada na wewe, na zaidi ni kushukuru sana. Pengine tunaweza kufunga kwa maombi. Tulianza na maombi, tufunge na maombi. Kuna director wangu hapa anaitwa Emmanuel Makuliga.
Emmanuel Makuliga.
Bwana Makuliga naye bana yuko hapa, lakini afya yake ilikuwa dhoofu. Kwa na umaumwa hivi sasa, tukamwambia sijui tumpeleke labda akatandike chanjo kidogo.
Ni muhimu.
Tukasema sijui nini bana, yuko hapa naye tutataka tumuombee hapa kwa ujumla, kae sasa utamwombea pia.
Naenda kanisani pia kwenye maombi, tutakumbuka kwenye maombi.
Karibu sana katika kufunga katika maombi.
Ngoja niombe. Wewe ambaye uko hapo hospitalini, ambaye uko kwenye basi, ambaye uko YouTube, ambaye uko Facebook, ambaye uko nyumbani, ambaye uko mahali umeshika gongo limekaa, nataka nitamke kwa jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa, ugonjwa wa namna yoyote, mamlaka ya giza ya namna yoyote, pepo yoyote, mamlaka yote ya giza, ninaamuru kwa jina la Yesu, uliyekaa mahali popote saa hii, anza kutupa gongo utembee na kuamrisha kwa imani, simama utembee. Na amrisha uliye na malaria, uliye na magonjwa yasiyoeleweka ya kutupiwa, ya kukanyagwa, ya mapepo na majini, na tuma moto wa Roho Mtakatifu kila nyumba, kila mtaa, kila duka, kila hospitali, kila basi, kila chumba, kila eneo, na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji hapo ulipo, pokea neema hapo ulipo, amka kwa uzima tena, inuka uangaze, inuka upone kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tuliyohubiri kwa imani, na iwe hivyo.
Amen.
Baada ya dakika 10 uamke ukiwa mzima katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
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 Asante sana. Mimi nakushukuru sana, na kama ulivyoniahidi utaenda kumwombea Makuliga kanisani, nakushukuru sana.
Asante sana. Nitaenda kumwombea bwana, nimeandika jina hapa bwana.
Asante sana. Mimi naitwa Alois Nyanda, nilikuwa na mchungaji anaitwa Anderson John, anatoka RBC Kangae, kanisa hili hapa jijini Mwanza, Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga na Elisha Ndalo kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Amka na Tumsifu Mungu. Niseme Jumapili njema, Mungu awatunze na awabariki. Asante sana, shukrani sana.